Hey, ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. So Kenyan creators wenye wamereact na hii story ya Mama Samia Suluhu, Tanzania's president, ni kadhaa. So content creators, acha tuanze na Mluo, ndio hiyo mambo yake.
Nimeona kuna mwenendo, trending, mtiririko ya wanaharakati kutoka Kenya wanakuja hapa kutuharibia kwa sababu kwao kushaharibika jamani. Na asubuhi nimeona wamesema kwamba nimekufa. Jamani, wote warudi kwao kwa sababu wameharibu kwao na hatutaki maneno yao, waende, waende, tuko sawa sisi. Asante, asante sana madam. Asante sana.
Online revolution, hiyo naye ni noma. So Gen Z wameamua hakuna mambo ya mchezo East Africa. Uganda walienda wakavote, Tanzania ndo hiyo ni kubaya nini nini. Kenya yenyewe tunaidiscipline venye inafaa, unaona. So huyo amekuwa Mluo. The next one ni Njugush. Njugush pia alikuwa hapo na skit fulani deadly, na skit za Njugush kuna vile lazima ukuwe na IQ ndo uzi understand.
Familia zingine hatutaruhusu huku kwetu. Andika.
Haya. Madam, mnafanya dictation.
Andika imla, utovu wa nidhamu.
Wewe unaumiza mtoto. Mama anakuchapa. Ama umeumia? Ah, wewe unaumiza
Tunafanya imla, tunaandika, andika.
Mna dictate mtoto unamchapa. Unajua tunamsikia tukiwa wapi? Wacha kuumiza mtoto. Ndio maana tumekuja sababu unaumiza mtoto tunasikia tukiwa mbali. Mtoto, wacha mtoto akuwe mtoto.
Tunafanya imla, shida iko wapi? Na ni mtoto wangu na ako kwangu. Wewe umetoka wapi?
Wewe you are being mean. Dada haki wewe you are being mean. Ah, you are a mean dada. Hebu nikuulize, wacha niulize swali madam. Sasa mama wewe, Suluhu ni kumtia tundu mtoto. Juzi umemtia matundu akakuja, si mlimshoot, mlimtia matundu. Anakuja kwetu ati huko ndio kuna dawa. Ndio maana tunateta. Wewe mwenyewe ukigonjeka utapelekwa wapi? Sasa wajifanya mzuri, hautaki watoto wako watoke. Lakini saa zile kuna shida wanatoka na wewe mwenyewe unatoka, wewe kama mtu mkubwa utatoka ukuje kwetu. Si ni kweli?
Watoto wenyewe ni wangu.
Sasa unakuja kwetu. Sikatai mtoto ni wako, lakini na haki tunaona mwana unamnyanyasa. Sisi kama alafu kuna kitu pia sisi tunataka kujizuia. Tumeona yale unatenda. Kuna kaka yako huyu jirani huyu hapa nini huyu wa door number 7, Museveni, door number 7. Hata yeye kazi yake ni kudikteta kifinya wengine. Ni kweli? Haya, chini yako huyu wa ground floor, huyu mwenye ako chini yako. Huyu nani sijui anaitagwa nani huyu hapa chini.
Pilipili usio ile ya kuashiani. Huko kote si kwenu.
Sijui anaitwa kijina kigani. Pia yeye anafanya dictation akifinya watu. Unataka mlete hizo pia kwetu kwa region. Hiyo unaita region. Region yote unataka lazima tuongee.
Sisi Hatutawaruhusu watoto wenye wana nidhamu kufanya. Wewe umemaliza imla? Wewe umemaliza kuandika imla?
Endeleeni, lakini mjue hatutanyamaza. Wakati mko na shida mnataka tunje, lakini mkiwa kama mna shida mtaki muambiwe.
Hatujawaita kusuluhisha mambo yetu, tunajiweza.
Ah, ni sawa sikatai, but you are being mean dada, you are being mean. Usiwe hivyo jamani, usiwe hivyo, tambia ukweli majirani.
Tukiwataka tutawaita. Kwa sasa nenda tumalize imla.
Hiyo skit ya Njugush enyewe hiyo ni kali. Yeah, kwa hiyo skit ametaja jina Museveni, ametaja jina Amin Dada, ametaja jina Suluhu, ametaja jina Kasongo, unaona. So hizo zote ziko hapo ndani but mtu si rahisi azigundue. Lazima usikize ukiwa keenly na lazima uiangalie na angle fulani ndo utai understand. Yeah, Njugush nini government ikifanya anything anatoaga skits kama hizo. Nakumbuka the other time Ruto alipigwa na kiatu, Njugush akatoa fulani hivi ya akiwa na kiatu moja. So huyu ni mtu amekuwa kwa industry sana sana sana, kutoka tukiwa wadogo amekuwaga kwa industry. So next ni comedians kutoka Tanzania wanajiitaga Wanga Comedy. Yeah, wanakuwaga wanoma. So kuna skit fulani wametoa, hebu ndo hii mcheki.
Nigeria. Ruhusa shapata kaka.
Uganda.
Ruhusa shapata dada. Kenya. Da.
Babake mshafika huku tayari tena. Eh? Yaani nyie, hamna bwana, heri urudi kwa sababu huku nchi yetu sisi tukufu ya Tanzania hatukubali mtu ambaye mbaradhuli, mtu mwongo, mtu ambaye zake hazieleweki, unatoka kule kwenu waje kuharibia mambo yetu huku ya Suluhu. Hamna bwana, hamna.
Kwenda huko. In fact, the Tanzanian quagmire is a cutlass gutless supporting at a paglapotic quagmire that is subjecting Kenya to a hokum hokum at a hokum below state. Whether in Douglas, Douglas or Douglas, do you authorize, legalize, substantiate, satisfy my access into the country?
Ah, bwana. Tulia bwana, peleka mbio sana bwana, mimi sikuelewi bwana.
Do you?
Do you too? Do you too? Vipi bwana? Ah.
Wanga Comedy, hao wamekuwa wanoma. Ya hao message wamesend ni message fulani hivi ya Kenyans hushindia Tanzania English na pia mambo mingi tu, unaona. Hiyo ndio message walikuwa wana send. Another comedian ama mtu public mwenye alitoa skit ni Sabato. Mnajuaga Sabato sauti ya ground, ndo huyo.
Kifo ya Suluhu imetangazwa na page, ni kama page ya DCI Kenya itangaze kifo ya prezo wetu. Na Watanzania vile wanaamini kila kitu imetoka kwa serikali, wanaona ukurasa wa polisi unatangaza kifo cha rais. Watanzania nasikia wameamini hadi wameanza kulia, mama ameenda na baba alienda, sasa sisi Tanzania sisi ni mayatima. Oh, Ruto tuchukue kama watoto wako, Ruto tu adopt. Imekuwa noma. Suluhu akasema, hey, niko na Suluhu, funga hiyo kitu. Noma.
Ati Ruto to adapt. Oh. Sabato. Sasa hii acha tufungie hapo juu pia nimesikia ni kama Subaru ya Mambaru inakuja na ni kama imejaa.